Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Katika mkutano huu ambao ulioandaliwa katika ubalozi wa Iran, miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa nitagusia katika topic fupi ambayo niliweza kupata fursa ya kusimamishwa na kuzungumzia kuhusiana na swala. Swala, ndugu zanguni katika iman, ni nguzo ya pili katika nguzo za Kiislamu, na swala awwal ma yuhasabu alayhi abdu yawm alqiyamati as-salah. Swala ni jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakalohesabiwa siku ya Kiyama, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema awwalu ma yuhasabu bihi abdu yawm alqiyamati as-salah, jambo la kwanza ambalo atakalohesabiwa mwanadamu kwalo ni swala. Hivyo tunatakiwa tuwe ni watu wanaosimamisha sala. Kuswali sala kwa wakati wake ni jambo muhimu sana, kwa sababu ni miongoni mwa kheri kubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waamuru ahlaka bisalati wastabiru alaiha, waamrishe watu wa nyumbani kwako kuswali na wewe uwe ni mwenye kudumu katika hilo. La nasaluka rizqan, sisi hatukuombe riziki. Nahnu naruzukuka wal aqibatu litaqwa, sisi ndiyo tunaokuruzuku na mwisho mwema utawathubutikia wale wote wanaomcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zanguni katika imani, tuelewe ya kuwa sisi ni Waislamu. Pamoja na Uislamu tulionao, bila ya swala hakuna Uislamu wowote ndani ya vifua vyetu. Kama wewe ni Muislamu na huswali swala ambazo ni faradhi au zile swala ambazo ni sunna, elewa ya kuwa ndani ya moyo wako hakuna Uislamu. Ili wewe uonekane Muislamu safi, Muislamu wa kweli, uwe miongoni mwa watu wanaosimamisha swala, kuswali swala kwa wakati wake bila ya kuleta sababu ambazo hazina mashiko. Na kama utakuwa na dharura, toa dharura au uwe na dharura, jizuie kwa dharura ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kupata msamaha wa Allah kutokana na dharura zile ambazo umezidhihirisha kutokana na kutokufanya ibada ya Mola wako. Kwa kumalizia ni kwamba ndugu zanguni katika imani, ibada ndio inomfanya mwanadamu kuwa juu. Tusiishie tu katika kuswali swala tano za faradhi, bali ili tuweze kufikia katika nafasi ya wateule inabidi tuwe ni watu wanaosimama usiku kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atha rabbuka makaman mahmuda. Na katika usiku simama umtukuze Mola wako subhanahu wa ta'ala, asa an yab'atha rabbuka makaman mahmuda, huenda Mola wako akakupa cheo kilichosifika. Inshallah tuwe miongoni mwa watu wenye kuswali, tukijua kwamba swala ndo jambo la kwanza ambalo tutakalohesabiwa nalo siku ya Kiyama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.